Na mtazamaji, na tukiendeleza hizo za afya, kaunti ya Isiolo inakabiliwa na changamoto kubwa katika juhudi za kuzuia na kutibu ugonjwa wa saratani, haswa mlango wa kizazi, yani cervical cancer, huku wadau wa afya wakieleza wasiwasi kuhusu viwango vya chini vya uchunguzi, uwezo mdogo wa matibabu na imani potofu zinazoendelea kuzuia maendeleo. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa kamili.
Katika mkutano uliohusisha washikadau na maafisa wa afya kutoka kaunti ya Isiolo, wanasema kuwa ni 3% ya wanawake waliofanyiwa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi katika mwaka mmoja uliopita. Hii ni baada ya watoto 427 kupokea chanjo hiyo kupitia programu za shule mwaka uliopita. Kati ya wanawake 625 waliopimwa, 84 walipatikana na virusi vya HPV.
In Isiolo, we are not picking up very well, mainly because of our beliefs, our myths.
Viongozi wa jamii wanasisitiza umuhimu wa kushirikisha taasisi za kidini katika kampeni za uhamasishaji ili kupambana na taarifa potovu na mila zinazokwamisha juhudi hizo.
Watu wengi ambao wana magonjwa kama hayo, mara mingi tunaona badala ya kwenda hospitali wanaenda kwa waganga ambao wana mitishamba, na mitishamba hii mara mingi inaumiza.
Wanaonya kuwa bila uwekezaji wa haraka katika uchunguzi, chanjo na matibabu, saratani ya shingo ya kizazi itaendelea kuwahangaisha.
Sisi sote tuende tukakaguliwe, hiyo ndio mwanzo. Then kutoka hapo tuingie katika treatment.
Wizara ya Afya nchini inapendekeza 90% ya wasichana kupata chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi na 70% ya wanawake kufanyiwa uchunguzi wa saratani. Frida Okachi, NTV.